Na ikiwa kuna siku tutafika hapa, je, ni kipi ambacho kwamba tulichokiandaa kitakuja kutupa taanis ndani ya makaburi yetu? Kuwa na ufahamu na akili, kwa kuwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Kuwa na ufahamu wa akili, kullu nafsin dha'iqatul maut. Na utakapokuwa na ufahamu wa akili kukumbuka mauti. Na tumekuja kujikumbusha nafsi yetu na kukumbusha nyinyi ambao kwamba tunawaeleza hali ambayo kwamba iliyomo ndani ya makaburi. Mwanadamu hatakaniwe awe ni mwenye kughafilika, kwa sababu ghafla humpelekea mwanadamu asifanye tendo ambalo kwamba lenye kumwokoa na hali ya kaburi. Na ndio utapata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kuwakajeli wale ambao kwamba wenye ghafla na tamaa nyingi ya ulimwengu akasema, dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa wale ambao kwamba wenye kwenda mbio na ulimwengu na ghafla ya ulimwengu akasema, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Waonaje tukawapa muda mrefu, lakini baada ya muda mrefu na umri mrefu, lakini ukawajilia umauti, umauti ule ambao kwamba uliojilia, kile ambacho kwamba tuliowapa kwa muda mrefu kitakuwa ni chenye kuwasaidia? Bimaana la, mwanadamu atakaniwa ajiandae na umri wake aliopewa na hali ambayo kwamba atakwenda kukutana nayo hapa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, wakati mmoja alisimama kwa mwana wa ndani akawa yualia mpaka ndevu zake zikatota machozi, akiwa ni mwenye kusema limithli hadha fa'iddu, mfano hunu watu wajiandae, kwa sababu utakavyokuwa ni mwenye kuishi mwisho wa siku utashukia hapa, na ukishukia hapa hakuna kitakachokusaidia isipokuwa ni amali yako, ikiwa ni swala, ikiwa ni funga, ikiwa ni zaka, ikiwa ni zile khairati zako zote zitakuwa ndizo zenye kupa nini uwahali, kikwetu tunaita zenye kupa urafiki hapa ndani, ndio zitakazokusaidia. Kwa hivyo mwanadamu, dunia isikughuri, dunia isikupeleke mbio. Wakati wote wewe fikiria, wakati unakufa umeandaa kitu gani? Wakati wote fikiria, wakati unakufa utakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Leo kwa mfano mdogo, unapomkosea tajiri au unapomkosea mwanadamu, wakati unapomkabili huwa unatetemeka kwa yale makosa uliyomkosea. Je, ikiwa umemkosea Allah Jalla Jalaluhu utakuwa hali gani? Kwa hivyo tuweni ni watu ambao kwamba wenye kukumbuka mauti, kwa sababu mwenye kukumbuka mauti Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu humfanyia usahali ikiwa amekosea kutubia, na humfanyia usahali wa riziki yake. Ndio utapata hata Bwana Mtume alipoulizwa manil akyasu, ni watu gani wenye akili? Bwana Mtume akajibu aktharuhum lilmauti dhakiran wa aktharuhum istidadan lahu humul akyas dhahabu bisharafi dunya wa karamati alakhirah. Wenye akili ni wale ambao kwamba wenye kufanya wingi kukumbuka umauti na kufanya wingi kujiandaa kwa umauti. Hao ndio ambao wenye akili wameenda na utukufu wa dunia na wameenda kupata utukufu wa nini? Wa akhira. Kwa hivyo nasaha yetu ni kwamba haya makaburi tunapokuja kuwazika wendani wetu au kuwazuru wendani wetu, iwe ni ibra kwetu sisi kwamba na sisi siku ikifika tutakuja, na ikiwa kuna siku tutafika hapa, je, ni kipi ambacho kwamba tulichokiandaa kitakuja kutupa taanis ndani ya makaburi yetu? Kuwa na ufahamu na akili, kwa kuwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Kuwa na ufahamu wa akili, kullu nafsin dha'iqatul maut. Na utakapokuwa na ufahamu wa akili kukumbuka mauti, wallahi utaufanyia kazi. Fala taghurrannaka alhayatu dunya wa zinatuha wanzur ila fa'iliha fil ahli wal watan wanzur ila man hawa dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alhamti wal kafan. Mshairi asema isighuri maisha ya dunia na mapambo la dunia. Angalia kwa yule jamaa yako aliyokuwa yumo duniani na akaendea mbio dunia, yuko wapi leo? Angalia almuluku abnau almuluku wako wapi leo? Wala isikughuri wale ambao kwamba waliokusanya dunia, kwa sababu mwisho wa siku waangalie walipokufa walienda na kitu gani? Wameenda na hatan na pamba na kafani peke yake, nguo ambayo kwamba isiokuwa na mifuko. Jiandae na umauti, kwa sababu istaidda lilmaut kabla nuzuli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia jiandae na mauti kabla hajawashukieni hayo mauti, na yatatufikia. Kinachohitajika tujiandae nayo, yanapotushukia iwe roho zetu zatolewa kwa usalama, na pale tunaposhukia iwe kwetu ni amani na starehe. Tutake na kutamani, Allahumma aqimi saa, ewe Mwenyezi Mungu simamisha kiyama, kwa kuwa tuliofanya ni mema.
Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.